Yani ziharibiwe zote yani, ili baada ya maandamano kuisha wapate hasara ambayo ni zaidi ya ile ambayo walipata kwenye kipindi cha ile tarehe 29, maana walipata hasara ya zaidi ya bilioni 586. Kwa hiyo mimi nazijua hizo site zao. Kwa hiyo brother, mimi niko tayari kujitolea kuwapa location ya hizo site. Unakuta site moja imebeba site zaidi ya 700, yani imebeba minara, yani ina support minara zaidi ya 700 mpaka 1,000. Kwa hiyo ukizima site moja tu yenyewe ni kipengele kwao, yani unaweza kukuta kanda ya kusini yote imekufa, hamna mawasiliano. Unaweza ukaiua Dar es Salaam yote kwa site moja tu, au ukaua kanda ya kaskazini yote. Yeah, mi yangu ni hayo, na nilikuwa naomba ushirikiano wenu kama watagusa internet.
Basi haina tatizo, haina tatizo. Kesi lengo ni kuparalyze au kama wewe unaweza kuparalyze mwenyewe una paralyze tu.
Yeah,
Yaani hapa ni kuparalyze tu ili nini? Ili tupate katiba mpya.
Kabisa bro, sababu hawa jamaa wamekuwa wahuni sana yani.
Ila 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 kwa za ndani ndani wanadai hawawezi kukata safari hii kwa sababu wamekula hasara kubwa. Mbali na hiyo deni unalosema, haya makampuni yaliyowekeza, kwa mfano saizi wanadaiwa na hiyo kampuni ya meli bilioni sima trilioni mangapi wanadaiwa kwa ajili ya kukata umeme siku 4. Alafu kuna kampuni ya Marekani sijui imewekeza nini pale Bongo. Kuna website aliileta hapa Abili, aliwaambia nendeni, si inaitwa TC nini, nadhani ninayo mimi kwenye simu yangu. Unaenda kwenye hiyo unaangalia, afu ukisearch Tanzania ndo unakuta na zile kesi 21 zimo mle, zile kesi za kuvunja mikataba. Nadhani aliwawekea hapa, kuna baadhi ya wasomi walienda wakarudi hapa na majibu safi kabisa.
Yani
Tunataka kupa.
Eneo ya jamaa yani kwa kilichotokea yani kuna hatari kubwa sana baada ya ili vuguvugu kuisha, kuna makampuni pia yataondoka, wakaondoka nchini kabisa, kwa sababu fikiria kwa mfano sisi, mi kipindi niko nafanya kazi pale, ile site hizo critical unazosema ikizima ndani ya nusu saa tu wanapata hasara ya dola hasara ya bilioni 10 ndani ya nusu saa, nusu saa tu wenyewe wanapataga hasara ya bilioni 10.
Kwa hiyo wakafilisika Sasa bilioni 10.
Sasa imagine
Sasa wajiulize, walizima siku 4.
yani bro, yani wana hii taifa letu sijui linaelekea wapi kwa sasa hivi kwa kweli, I don't know, lakini ndo hivyo, ni kwa ajili ya maslahi ya watu wachache tu ambao hawana maana kabisa na nchi yetu, wapumbavu yani. Na hiyo yote ni Rostam kwa sababu anavisheashea kwenye makampuni ya simu, kwa anapiga tu simu anaambia oya, hebu zimeni hivi, punguzeni hiyo spidi ya internet, fanyeni hivi.
Ah, wewe mjinga sana, yaani kera kwenda kuwanunua.
Wakishusha kwenye 2G tu yenyewe inashindwa. Ndio maana unakuta watu wanakuambia internet ipo kidogo, lakini siwezi kutuma picha, siwezi kuupload chochote. Wanaishusha mpaka kwenye 2G bandwidth ile ili watu wasiweze kutuma information.
Sasa hizi wameishusha nguvu eh.
Eh, wajinga sana wa jamaa yani.
Watakubali tu, mradi wazime wasizime, watu watadownload nani hiyo internet ya bure, mmeshaambiwa.
Yeah, brother. Basi bro, mimi ndo hayo tu ila yeah, kabisa.
Okay, Haina neno. Okay, asante sana.
Ah, okay brother, asante.
IQ Tank, karibu.
Asante sana kaka, nashukuru sana. Niko muda mrefu hapa. Alafu kabla sijaanza nilikuwa namwomba JB kwa sababu sisi tuko magharibi huku saa hizi ndo kwanza wengine saa 10:30, kwa tuna uwezo wa kuwa na maendelezo ya midahalo wakati nyinyi wenzetu mnaendelea kulala, ikawa hii issue ni masaa 24. Sasa labda mi ningeanza kwa kusema kwamba najua hawa watu wanasikiliza. Sasa nataka nianze leo kwa kuuliza maswali yafuatayo. Nyinyi polisi mmekuwa mkiua hawa watu wetu na mmekuwa mkiondoa uhuru wa raia, mmekuwa mkitumika vibaya. Haya mnayasikia, haya mnayajua. Mtaendelea kuminya hadi lini kuwafanya hawa Watanzania kuendelea katika hali hii? Lakini nataka kuwapa angalizo. Kama siku mbili tatu hivi, Abili aliongea kitu kimoja akasema Tanzania ni nchi ambayo kuna baadhi kati ya nyumba kadhaa kuna vichaa, lakini nataka kuambia katika hizo hizo nyumba, kati ya hao vichaa wa ambao wako wazima wanadai kwamba kuna pengine nyumba tatu au nne kuna mtu mmoja na degree. Maana yake nini? Kama yale mambo ulikuwa unasema kaka Sama, yale mambo ya zamani walitufundisha mambo sijui jogoo mkubwa kuliko nini sijui, hayo mambo hayapo tena. Hiki ni kizazi ambacho kimeelimika sana, hamwezi kuwaburuza hawa watu.
Mnazuia hizi haki zao, mnaendelea kufanya hivi vitu. Yaani haya ni maji mnayoyazuia yanazidi kujaa. Sasa nataka kuambia hivi, pamoja na usalama wa taifa, haya yote mnayaona na haya yote mnayafanya. Leo hii mtu ambaye ana haki ya kujieleza, nyinyi mnatoka, mnamchukua, mnamficha, mnaua, mnatupa baharini. Haya yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu. Nataka niwaambie, huyu Mwenyezi Mungu anayekaa katika kiti cha enzi, sisi tutamuomba kama atawajaji nyinyi, basi awajaji nyinyi watu ambao mmeua hawa ndugu zetu akiwa amesimama. Huyu Mungu anatusikia. Hizi sala ambazo kila siku zinapigwa hapa na hawa watu na sisi, sio kwamba eti hizi ni sala tu za kujifurahisha sisi wenyewe. Tunazisema hizi kutoka moyoni mwetu, tunazisema hizi sisi kutoka moyoni mwetu. Sasa nataka kuambia ndugu zanguni, polisi, sijui usalama, sijui wanajeshi, msipoangalia na kusapoti hizi movement, mtajikuta mmebaki wenyewe. Na mbaya zaidi, system ambayo iko Tanzania, tunakaa pamoja huko Uswahilini, tunakaa wote, tunawajua. Leo hii mko upande hizo ambao leo hii wana nguvu na wameshika bunduki na wanawaua ndugu zetu, mnatuua, mnaendelea kufanya hivi. Kesho kesho kutwa nyinyi msipokuwa katika hii, tunawajua na tutawaweka ndani. Na hili ndo maana hawa watu hawataki kuachia haya mambo, ni kwa sababu wanajua kitakachotokea ni yale mambo aliyosema Magufuli hakutaka kuyafukua, but nawaambia tutayafukua madudu yote ambayo mmeshawahi kuyafanya. Na ukishakuwa na serikali kama hii ambayo inaua watu, inafanya hivi, accountability yani inakuwa iko zero. Yani accountability inakuwa iko zero. Mimi nilishakuja hapa mara ya kwanza nikasema mimi ni mtaalamu wa madini, nilikuwa kaangalia, ukiangalia karibu migodi saba tu unaingiza karibu tani 50 za gold kila mwaka, ambazo hizi ni karibu trilioni 16. Sasa hizo ni hizo ambazo zinasema kwenye website. Sasa ukiwa na serikali kama hii ambayo haina accountability, ni kiasi gani tunapigwa? Ni kiasi gani? Kama ulivyosema, kuna watu ambao ni sio wasomi, hawana ujuzi, wamewekwa sehemu ambazo ziko za hovyo, yani inasikitisha. Lakini nitaka kusema swala lingine, nitaka kukupa nyingine. Huyu nani nasikia alipata 97%, sitaki hata kumtaja jina, kachaguliwa eti kuwa rais. Magufuli alivyokuwa amechaguliwa kuwa rais alikuwa Dodoma, akawa anatakiwa kwenda Arusha kama alivyofanya yeye juzi hapa, kaenda Arusha kufanya sherehe za wanajeshi. Unajua Magufuli alichofanya? Alichukua gari akapita karibu kila kijiji akisimama kuwashukuru wananchi wake kwa kumpigia kura nyingi, ambazo yeye anadai kapata nyingi kuliko hata huyo mzee waliomuua. Sasa wewe, yeye kapanda ndege katoka Dodoma kaenda mpaka Arusha kwa ndege. Sasa kama wewe ulipata hizo 97%, kwa nini usingepita na gari? Nawaambieni, endelee kula hayo mayai ambayo mayai ya zeruzeru hayo, nyinyi endeleeni. Lakini nawaambieni, huyu Mwenyezi Mungu hahongeki, na hizo damu ambazo nyinyi mmezimwaga zitawafuata hizo, yani haziendi bure. Alafu labda niwakumbushe kitu kimoja. Leo hii wako kwenye madaraka hawa, tukiwaondoa, na waambieni ukweli, hata kwenye hizi nchi ambazo tunaishi hawatokaa, bado tutawafuata kwa shtaki. Sijui waende kujificha wapi, jangwani labda, tutawafuata. Lakini lingine nitaka kuendelea kuhamasisha maandamano yetu ya Disemba 9. Jamani, kuendelea kushare, kwa sababu kama nadhani kuna mtu mwingine alisema kama siku mbili tatu zilizopita kwamba there is no reason kwamba we don't have a million people katika hizi chat sasa hivi. Share. Najua kuna matatizo ya VPN nyumbani, watu wanashindwa kuaccess. Kama kuna kuwa na hizi clips za video, zisambazeni, tuzisambaze. Mimi mwenyewe najaribu sana kushare. Najaribu sana kushare kwa watu naweza. Nadhani naweza nikawa nimeshare kwenye watu hata 800 mpaka sasa hivi kwenye group ambazo nipo. Tushare, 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 watu wapate message. Nitawapa mfano mmoja. Mkangu mimi sio mtu wa mambo ya siasa. Yaani hataki.
Wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu ubakaji, utekaji, mauaji.
Tumekwenda katika uchaguzi au wanaojiita kuwa ni wagombea hawakutaka kuzungumzia zile ajenda ambazo wananchi walikuwa wanazizungumzia. Wao walikuja na ajenda zao. Wakati watu wanazungumzia ubakaji, wao wanazungumzia madaraja. Wakati watu wanazungumzia kutekwa, wao wanazungumzia barabara. Wakati watu wanazungumzia kuuawa, wao wanazungumzia yani,